Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Sokoine ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Mbeya City dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande mwingine, mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana kwa sababu timu zote zimeweza kutupa moja ya mchezo safi sana, ambapo kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba waliweza kujipatia bao dakika ya 14 kupitia kwa Mzamiru Yassin Selemba akipokea pasi safi kutoka kwa team captain John Raphael Bocco na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kuongoza. Lakini mambo yakaenda mrama katika kipindi cha pili ambapo dakika ya 78 kupitia kwa Tarik Seifu Kiakala akaweza kuisawazishia klabu ya soka ya Mbeya City kwa bao safi mara baada ya mabeki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kusimama na kuduaa na kuiachia klabu ya soka ya Mbeya City kuweza kuscore mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Simba waliweza kuliandaa magoli la klabu ya soka ya Mbeya City, lakini bahati haikuwa kwao, na Mbeya City nao pia waliweza kulisakama goli la klabu ya soka ya Simba, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwao. Na mchezo siku ya leo ulikuwa ni mchezo mzuri na timu zote zimeweza kutupa moja ya mchezo safi sana. Kwa upande wa kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kilianza golini, alianza Manula namba 2 Kapombe, 3 Huseni, 4 mchezaji anayofahamika kwa jina la Mzamiru Yassin, 5 Onyango, 6 Enoki, 7 Chama, 8 Mzamiru, 9 Bocco, 10 Phiri, 11 ni Agustino Okra. Lakini Agustino Okra aliweza kumia nafasi yake, aingia Pape Sakho.